Rekodi nyingine Diamond Platnumz anaweka kupitia digital platform, na hii inakuwa sio rekodi yake ya kwanza, kwani tangu huu mwaka uanze ameingia kwenye rekodi kubwa sana duniani, na ilikuwa ni Billboard ambao walianza kumrecognize kama msanii ambaye wasanii wenzake wanapaswa kujifunza kitu kupitia yale ambayo amekuwa akiyafanya, documentaries na mengine kupitia YouTube channel yake. Lakini sio hivyo tu, mwaka huu 2020 Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye pia amefikisha views bilioni 1 kwenye YouTube, na amekuwa ni msanii wa kwanza kufanya hivyo kwenye ukanda huu wa jangwa la Sahara. So unaweza kuona ni rekodi nyingine ambayo ameweza kuweka Diamond Platnumz, na ni kubwa pia kwenye muziki kibongobongo. Pia Billboard kumrecognize msanii wa Tanzania ni mara ya kwanza imeingia kwenye historia hivyo. Lakini pia Diamond Platnumz anaendelea kuzitengeneza hizo rekodi kuwa nzuri na kujiwekea nafasi nzuri pia ya maybe kuingia hata kwenye Billboard na vitu vingine kama hivyo. So Diamond Platnumz anaweka rekodi nyingine kupitia wimbo wake ambao unafahamika kama Jeje, wimbo ambao uliibua hisia tofauti tofauti kwa mashabiki zake, ukiwa umesimamiwa vizuri kabisa na producer KLP kutokea Nigeria. Kuliibuka vitu vingi sana, masuala ya buti la Jeje na vitu vingine vingi, kaifanya pia ngoma izidi kuwa kubwa na kuzungumziwa zaidi. Sasa hivi tunapozungumza, Jeje imefikisha streams zaidi ya milioni 30 kupitia platform zote ambazo Diamond Platnumz anashare muziki wake, na hili ameliongea meneja wake Sallam SK kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo alipost ile screenshot ya zile streams milioni 30 na alisindikiza na caption "Haya, naombeni nendeni kwenye page ya Diamond Platnumz, mwambieni Mendes katutuma umalizie video, tuna kiu mtaani." So Diamond Platnumz anawahimiza mashabiki zake kuweza kuja kwake kutoka kwa meneja wake pia Sallam SK, kutokana na haya makubwa ambayo anayafanya, na meneja ameamua kuwazungumzia mashabiki kuhusiana na kiu ambayo wako nayo mtaani na nyimbo mpya kutoka kwa Diamond Platnumz. So unaweza kuona ni namna nyingine nzuri kwa msanii kama Diamond Platnumz kuendelea kufanya vizuri na kutuwakilisha vizuri pia kimuziki, kama ambavyo imekuwa watu wengi wamekuwa na hiyo hamu pia ya kupata uwakilishi huo kwa muda mrefu. So watu kibao wamekuwa na comment tofauti tofauti pia, na wewe unaweza ukaniachia comment yako hapo kwenye uwanja wa comment kuhusiana na hizi rekodi ambazo Diamond Platnumz anaendelea kuziweka siku hadi siku. Asante kwa DSTV, hii ni On Trending.